Kuna huu mmea unaitwa mfumbasi au kwa Kiingereza wanauita holy basil, kitu kama hicho hapo. Huu mmea ni mmea mzuri sana kwenye kinga ya ugonjwa wa ndui, lakini kwenye hii video leo ninataka nikuelekeze pia mbinu mpya au rahisi zaidi ambayo itakusaidia wewe kuweza kutibu ugonjwa wa ndui. Na huo mmea ambao nimeutaja hapo mwanzo, mfumbasi, ni namna gani utautumia. Kwa hiyo usikiliza hii video mpaka mwisho, na nafikiria hii mbinu kwamba itakwenda kukusaidia wewe mfugaji na mfuatiliaji wa video za KingoFarm. Nadhani hapa tumekwisha kueleza mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukatibu ugonjwa wa ndui. Kwa mfano tuliwaeleza namna ambavyo unaweza ukatumia limau, namna ambavyo unaweza ukatumia aloe vera ili kuweza kutibu ugonjwa huu wa ndui ambao ni ugonjwa hatari sana. Sasa leo hii hakuna kitu hata kimoja ambacho nitarudia hapo, nitakupa tiba za asili mpya kabisa ambazo huenda katika mazingira ambayo wewe upo ni rahisi sana kupatikana ukilinganisha na hizo nilizozitaja. Na kama madarasa ambayo tulifundisha kuhusiana na tiba ya ndui yalikupita, kwa wewe mwanafamilia wa KingoFarm ambaye umejiunga na kundi letu la KingoFarm, unaweza ukanitumia message kule inbox, kisha nikakutumia video zote ambazo tumewahi kufundisha kuhusiana na tiba ya ndui. Manake inaweza ikawa kwako ni mbinu nzuri kabisa ya kuchagua tiba ipi uweze kutumia kwa kuku wako ili waweze kupona ndui. Hata kama kuku wako hawana ndui ni kitu muhimu sana kukijua, manake siku kama wataumwa itakuwa ni rahisi kwako, utakuwa tayari unaijua tiba. Na kama bado hujajiunga na kundi letu la mafunzo ya WhatsApp, unalipia shilingi 5,000. Kundi letu ni shilingi 5,000 na mafunzo yetu yanatolewa kwa njia ya WhatsApp. Na tunajifunza vitu vingi sana kuhusiana na ufugaji, ujenzi wa mabanda na vitu vingine vingi, usimamizi wa miradi, vitu vingine vingi pia huwa tunashauri kuhusiana na ufugaji. Lakini pia utakaa kwenye hilo kundi kwa muda wa miezi miwili, utajifunza mbinu za kuweza kumlea kuku tokea akiwa mdogo mpaka anapofikisha miezi miwili. Na kama ni broiler wa siku 28, maana yake utapata elimu yote ya kuhusiana na uleaji wa broiler tokea siku moja mpaka mwezi unavyotimia. Wasiliana na sisi kupitia hiyo namba. Lakini pia kuna hivi vitabu, kwa mfano mfugaji wa broiler, hiki kitabu kinakufaa sana kwa sababu kinakupatia mbinu tokea broiler wa siku moja, unampokea, unampokeeje, chanjo gani unampatia. Lakini pia tumeshauri kuna chanjo moja muhimu sana ambayo wafugaji wengi sana huwaga hawaitumii. Hii chanjo bwana inatibu hadi mafua. Yaani ukitumia hii chanjo kuku wako kupata mafua ni kitu ambacho inatakiwa usahau. Ipo kwenye hiki kitabu. Kwa hiyo kama unahitaji kupata hii chanjo namna gani inatumika, nunua hichi kitabu. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Hiki kitabu kipo katika mfumo wa soft copy, kwa hiyo tutakutumia kwa njia ya WhatsApp kwa shilingi 10,000. Na sio kitabu hicho tu, lakini pia tunavyo hivi vitabu viwili ambacho ni cha tiba za asili na safari ya ufugaji. Tiba za asili utakutana na tiba zote za asili. Hata hii tiba ambayo ninakwambia leo ilishakuwepo kwenye hichi kitabu muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wana hichi kitabu nadhani hii tiba watakuwa wameiona na walikuwa wanaitumia, wanaijua ubora wake. Kwa hiyo kina magonjwa karibia yote, kama ndui huwaga haitibiki kwa hakuna dawa ya kutibu ndui. Kama unabisha nenda dukani kawaambie kuku wangu wana ndui, ninaomba dawa. Kuna chanjo tu. Chanjo ile unaitumia kabla kuku wako hawaja pata huu ugonjwa, na inazuia ili kuku hao wasipate ugonjwa. Kwa nini tunawapa chanjo? Kwa sababu ugonjwa hautibiki. Lakini tunazo tiba za asili zipo humu, zinatibu ndui vizuri kabisa. Kuna hichi kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hiki kitabu kina kanuni bora sana kuwahi kutokea za kuchanganya chakula. Unawachanganyia kuku wako chakula safi kabisa. Kwa mfano unaona kuku wetu wanavyochangamka, wanavyokuwa na afya. Changamoto kubwa ya wafugaji wengi ni kwamba pale ambapo anaanza kuchanganya chakula ndio changamoto za miharo, changamoto za kuku kudumaa, kuku kupatwa na magonjwa mengine mengi zinaanzia pale, kwa sababu chakula anachochanganya kinakuwa hakina ubora, na kama chakula kinakosa ubora, basi hata kinga za mwili wa kuku zinashuka.
Ni rahisi sana kuku kupata magonjwa. Mazingira ambayo wanaishi kuku, upatikanaji wa magonjwa ni lazima, yani ni lazima, ni kitu cha lazima. Sema tu inatakiwa wapate lishe bora na kinga bora ili wasiweze kuyapata hayo magonjwa, waweze kuzuia hayo magonjwa kwa sababu wanaishi na vinyesi vyao, mazingira ambayo yapo wazi. Kwa hiyo njia pekee ya kuzuia ni chakula bora ambacho kama utachanganya utatumia kanuni kutoka kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji, kitabu chetu cha KingoFarm. Hivyo vitabu vyote, kila kitabu kinauzwa shilingi 10,000, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Sasa nianze na haya majani na umuhimu wake. Haya majani bwana huwa yanafukuza mbu na wadudu wanaorukaruka bandani. Yaani ukiyaning'iniza haya majani bandani, mbu hawatoweza kuingia kwenye hilo banda, hawatagusa kabisa, na wale wadudu ambao wanakuwa wanarukaruka. Kwa mfano, kuna siku nyingine ikinyesha sana mvua, unakuta wadudu wengi wanaenda wanarukia ile taa. Sasa dawa yake, tafuta haya majani, weka pale, wale wadudu wote wataondoka. Kwa hiyo sasa kwa maana hiyo haya majani binafsi nayachukulia kama vile ni kinga ya ndui. Kwa sababu gani? Ndui, chanzo kikubwa cha ndui huwaga inasababishwa na mbu. Na hawa mbu ni kwamba wanakuwaga wamebeba kutoka kwenye ndege wa huko nje, wamebeba hivi vimelea vya huu ugonjwa wa ndui na kuleta bandani. Ndui ikishafika bandani sasa inaanza kuenea kwa njia za kawaida. Inawezekana mbu tena wakaendelea kuieneza, lakini pia kuku kudonoana, kama kuku akimdonoa kuku mwenye ndui basi na yeye anapata chakula. Kama wanakula kwenye container zile, vile vimelea vitaenda kwenye container zile, kuku akitumia basi anapata. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo ndui inaenezwa. Kwa hiyo kama utatumia haya majani kuyaweka, kuyaning'iniza bandani kwako, ina maana kwamba pale mbu hawatofika, na sasa itafanya kuku wasishambuliwe na huu ugonjwa wa ndui. Lakini pia usisahau kuwapa chanjo ya ndui kuku wako. Ni muhimu sana kuwapa chanjo ya ndui kuku wako. Huwa wanapewa chanjo siku ya 35. Lakini bahati mbaya tumeshuhudia kwamba huu ugonjwa unawapata vifaranga wadogo. Yani kwa mfano unaona huyu kifaranga hata siku 35 hajafikisha siku za chanjo. Nadhani wafugaji wenzangu tunaelewana kwamba unakuta muda mwingine vifaranga wadogo wanapata. Kwa hiyo kama utakuwa na haya majani kabla hujampa chanjo kuku wako, unaona ndui kama imeanza, basi unakuwa unaning'iniza bandani. Na uzuri wa haya majani bwana, hayaishi kutibu ndui tu. Haya majani kuku wanakula, ukining'iniza wanakula vizuri kabisa. Pia kama kuku watakula, yanasaidia kuboost uzito wa kuku, lakini pia yanaongeza kinga ya mwili ya kuku, lakini pia yanatengeneza mfumo wa upumuaji vizuri kabisa. Ni kama banda lako linatoa harufu kali, kuku wanakuwa hawajisikii vizuri na ile harufu. Ukiweka haya majani basi itaenda kurekebisha kwenye mfumo wa upumuaji. Pia yanazuia miharo haya majani. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo yana faida kubwa sana. Nadhani haya mafuta unayafahamu, hii ni siagi, ni yale mafuta ya ng'ombe. Ng'ombe anakuwaga na mafuta. Sasa haya mafuta bwana, na hiki kitu kinaitwa mtakalang'onyo. Huu mmea unaitwa mtakalang'onyo. Yanatibu vizuri sana huu ugonjwa wa Marek's, huu ugonjwa wa ndui kama umekupata. Yanatibu vipi? Unafanyeje? Subscribe hii channel, video ijayo, namaanisha video ya kesho kama umeiangalia leo hii video ya kesho, na kama umechelewa kuangalia basi video ambazo zinafuatana na hii hapa. Na kama umeshindwa kabisa, kwa wale ambao wapo kwenye kundi la mafuzo, omba link, nitakuja nikupatie hii video kama umechelewa kuiangalia. Lakini sharti uwe umejiunga na kundi letu la mafuzo kwa shilingi 5,000. Utakaa kwenye hili kundi kwa muda wa miezi miwili. Nitakuja kukuelekeza namna ambavyo yanatibu ugonjwa wa ndui, sio kinga, namna ambavyo yanatibu ugonjwa wa ndui. Kama hujasubscribe, subscribe ili kesho nitakapoposti hii video ya kuhusiana na hii tiba ya ndui kwa kutumia mafuta ya ng'ombe na mtakalang'onyo, utakuwa wa kwanza kutazama hiyo video. Asanteni na kwaherini.